Siasa, ambapo mazungumzo ya kamati ya pamoja ya Azimio na Kenya Kwanza iliyobuniwa kutatua mgogoro wa siasa kati ya upinzani na serikali ya Rais William Ruto yamesambaratika. Hii ni baada ya pande hizo mbili kutofautiana kuhusu kujumuishwa kwa mbunge wa Jubilee Adan Keynan na mbunge wa CUP David Kipsang katika kamati hiyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Mkutano wa pili wa kamati hiyo ya pamoja uliishia kwa kusambaratika kwa mazungumzo yaliyokusudiwa kutatua malalamishi yaliyoibuliwa na upande wa upinzani dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, yakiwemo matakwa ya kupunguza gharama ya maisha na kufungua sava ya tume ya uchaguzi IEBC.
We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes.
We have just adjourned the talks, we have not suspended them. The reason we have done it is because we need to discuss the issues that have been placed on the table. We need to do further consultations because some of it is actually above us. We can actually report to the country the progress we have made by this Friday, Friday the 29th.
Wanaazimio wamepinga kujumuishwa kwa mbunge wa Jubilee Adan Keynan katika upande wa Kenya Kwanza, kwani Jubilee imo ndani ya Azimio, huku wana Kenya Kwanza wakipinga uwepo wa mbunge wa chama cha KUP David Pkosing katika upande wa Azimio, wakidai kuwa KUP imehamia Kenya Kwanza.
Jubilee Party has not signed any post-election agreement with the Kenya Kwanza team. One of the four issues we have raised is the question of party discipline and party hopping. And therefore, the objection by Azimio to his inclusion is not just a question of composition. It goes to the principle of the talks.
And the facto position is what prevails today is that in all matters of fact, Jubilee has pulled out of Azimio. What is awaited is formalization. That is one argument. KUP actually is through the same process.
Haya yanawadia huku mrengo wa Azimio ukitarajiwa kurejelea maandamano yao ya kila wiki kuanzia tarehe 2 mwezi ujao. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, watu 30